Vitabu vyote hivi.
SUMAJAWATA Taifa, mwakilishi wake, uongozi wa mkoa, wilaya, lakini na mlezi wetu, na niwapongeze kabisa katika mapendekezo ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam, nipatia kupata mlezi sahihi, makini, mtu ambaye anafika popote, na tumefanya naye kazi kwa muda mrefu akiwa hapa shehe wetu wa mkoa, alifanya kazi nzuri sana, lakini hata hii neema aliyopata kuwa kiongozi wetu wa jukwaa la maridhiano kitaifa, shehe wetu Alhaji Musa Hassan, nikushukuru kwa sababu nafahamu ulikuwa kutokea saa 4, lakini mpaka muda huu bado upo, ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati katika kuungana na juhudi za serikali kuweka mazingira rafiki ya watoto kuendelea kuwa salama, kwa sababu ni jukumu letu kwa kila mmoja kufanya malezi sahihi ya watoto na kuweka mazingira ya taifa lote pamoja.
Takatifu.
Lakini niwashukuru sana uongozi wa jeshi la polisi, naona mwakilishi wake upo. Mpongeze sana diwani, na tuna bahati ya Kitunda na diwani mahiri, anajitoa kila mahali. Ukimwita tu kwa message, mwingine kumwambia ndo akwambia mpaka uandike barua, sio mpaka upate nini, lakini huyu message moja amefika. Unajua swala la kufika ni moja, swala la kujitolea swala la pili. Kufika tu mwingine anaweza kupiga simu akasema natuma 200,000, lakini ile dhamira ya kufika tu ile inatosha kabisa, hata asingetoa chochote. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Diwani, na bahati kwa sababu nasema hivi kwa sababu kwa nafasi yangu tu ni mjumbe wa vikao vyote vya maamuzi ndani ya halmashauri ya jiji. Kwa hiyo sasa namna ninavyowakilisha na madiwani wengine ni kwa lazima niseme mna bahati. Nikisema una bahati mnaelewa una bahati kwamba kweli kweli kabisa. Wana Kitunda kwa sababu kwa namna wanavyojenga hoja na wana bahati tena hapa nilikuwa naongea na shehe wetu hapa ananichomekea kule barabara za kule na nini. Na sisi kwa sababu tunasimamia basi vyombo hivi tuseme mambo mengine tutasukuma huko ndo neema zenyewe hizi kwa Mheshimiwa Diwani kwamba una bahati na viongozi vile vile wazito ndani ya kata yako. Lakini kwa niaba ya uongozi huu nimshukuru kwa mchango huu, lakini shehe wetu vile vile nishukuru kwa mchango ni mkubwa sana kwa kuweza kuendelea kuwaunga mkono. Lakini wengi hapa wameshaongea, ingetosha kabisa mwenyekiti, mwakilishi wa mwenyekiti ameongea mengi ambayo nafikiri si busara sana kuyarudia. Kubwa tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya tulikuwa tuwe naye hapa, lakini leo tumegongana, tuna maandalizi ya mwenge, tumebakiza kama siku 10 na kitu, tunapitia pitia kabisa kuweza kufika hitimisho. Lakini vile vile tuna kikao vile vile kilikuwa cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo hapa tumegongana vikao viwili kwa wakati mmoja kwa sababu ya uzito wa swala lenyewe hili. Basi Mheshimiwa mkuu wa wilaya akaniagiza kwamba niweze kufika ili tuweze kuungana katika swala hili kubwa, nafikiri ya majadiliano, lakini kupata taarifa rasmi ya shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika, tukiangalia bado miezi miwili kuweza kufika miaka miwili ya taasisi yetu kuanzia kuweza kuzinduliwa na waziri wetu. Baki miezi miwili tu, kwa hiyo bado ni taasisi changa. Lakini hapa katika taarifa mmeona pamoja na uchanga huo imeibuka na uibuaji wa ukatili katika maeneo karibia 7, nilikuwa nasikiliza hapa taarifa. Lakini katika eneo baya zaidi ni katika eneo la ukatili katika kulawitiwa, tumeona tumepata visa karibia 40 kama taarifa walivyowasilisha. Lakini kubwa ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa ameniagiza niweze kuwasilisha kwenu, isiwe kazi yetu kuibua visa hivi, tuwe tuna wajibu wa kuvizuia visa hivi. Tunazuia kwa namna gani?
Kama tulikuwa tunaendelea kufanya, tuna viongozi mbalimbali hapa wa imani ambao leo tunao wana wajibu wa kutukumbusha kuendelea kuishi kwa upendo,